Na kibarua kizito. Djigui Diarra na kibarua kizito cha jaribio hili la mkwaju wa penalty. Nini kinatokea katika hili dakika ikiwa ni 26? Nini kinatokea? Na mpigaji penalty ni Jonathan Sowah, nyota ambaye msimu huu katika michezo 13 katika mashindano yote amefunga mabao 6, lakini tangu alipojiunga na Medeama msimu jana amecheza michezo 33 akifunga mabao 18. Analitafuta bao lake la 19 Jonathan Sowah, mwamba ambaye anatajwa miongoni mwa wachezaji bora katika ligi ya Ghana kwa wakati huu, pamoja naye Jonathan Sowah. Nini kinatokea katika hili? Tayari imeshaamuliwa. Msimu huu Djigui Diarra ameshawahi kuruhusu bao la mkwaju wa penalty, ilikuwa dhidi ya Asas Telecom katika uwanja wa Azam Complex katika ushindi wa mabao 5-1. Nyuma yake, mbele yake ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah anawaambia tulieni, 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 tulieni. Anaonyesha ni mimi hapa, na hii ni Kumasi. Sowah Jonathan miongoni mwa washambuliaji hatari, namba zake zinathibitisha, na vyombo vya habari vingi vya Ghana vilimripoti alipokosekana dhidi ya CR Belouizdad, licha kwamba wakapata ushindi, lakini ikawekwa wazi kwamba atarejea dhidi ya Young Africans, na ikaandikwa na vyombo vingi sana vya habari vya Ghana, ikiwemo pia bloggers wao waliandika sana kwamba Jonathan Sowah atarejea katika mchezo dhidi ya Wananchi, na huyu hapa amerejea ikiwa tayari amewatanguliza Medeama bao 1-0 mpaka sasa, ameshawatanguliza Medeama. Dakika ni ya 28. Kuna nafasi kwa kila pande kufanya lolote lile, kwa maana ya Young Africans kusawazisha na kuongoza, lakini pia kuna nafasi kwa Medeama kuongeza.